Mtazamaji, na umewadia wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na leo hii tupo mkoani Geita ambapo tutaangazia maisha ya walemavu mkoani humo. Uchache wa shule na vifaa vya ufundi kwa ajili ya kuwapa elimu na stadi za maisha walemavu mkoani Geita unadaiwa kuchangia watoto wenye ulemavu kukosa nafasi ya kujifunza na kuongeza ujuzi katika shule hizo maalum, hali inayosababisha watoto wengi wa aina hiyo kukosa mwelekeo katika maisha yao na kubaki tegemezi kwa jamii inayowazunguka. Katika mkoa wa Geita ipo shule moja pekee ya walemavu wa aina zote na hivyo kuleta changamoto hasa kwa watoto wa wilaya zingine kushindwa kuletwa mjini Geita na kubaki kufichwa majumbani na wengine kutelekezwa. Tupate taarifa kamili.
Halmashauri ya mji wa Geita ina walemavu 800, wa kiume 495 na wa kike 305. Shule ya Mbugani ni maalum kwa wanafunzi wenye ulemavu ambayo ilianza mwaka 2003 ikiwa na wanafunzi 19 na kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 140, wavulana 89 na wasichana 51 na ina walimu 9.
Wengi huwa wanajua kwamba walemavu hawana uwezo wa kujifunza, kwa maana hiyo huwa wanawadharau. Wakisha wadharau, kwa hiyo unakuta wawatilii maanani katika kuwaleta katika vituo vya kujifunzia. Kwa maana hiyo na wao wakisha waachia, unakuta na wao wanajiona kwamba hawawezi, ndio maana wanaingia mitaani kuombaomba.
Walimu wanaona njia pekee ya kuwasaidia wanafunzi ni kupata stadi za kazi, kwani umri wao unaenda na wakirudi kwenye jamii bila maarifa hawatakuwa na mwongozo mzuri.
Ndio tukawa tumebuni kwamba basi tuweke mradi kwa ajili ya nini, ya ufundi, tafute ufundi. Basi nikawa nimejitolea katika kuwafundisha ufumaji.
Wanafunzi wameonyesha kupendezwa na somo la ushonaji na wanaona utawasaidia katika maisha yao.
Anawashukuru kwa kutuletea msaada wa cherehani ili wajifunze kushona. Anasema anapenda sana kujifunza kushona. Hizi cherehani wazileta za kuwasaidia kujifunza kushona ni msaada mkubwa. Akishajua kushona vizuri ataweza kupata hela kujiongezea kipato.
Boniface Gelvas ni fundi cherehani ambaye anaona ulemavu sio kikwazo bali ni juhudi zako katika kuhakikisha unafanikiwa. Kwa sasa anajifunza cherehani katika mradi huu wa kuendeleza shughuli za kiuchumi ambao unafadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita. Anajiongezea uzoefu.
Mimi walemavu nawaomba tu kwamba wajitahidi, wasijitazame sana wakajijua kwamba wao ni walemavu, isipokuwa ile hali ya ulemavu waizoee, maana hata mtu anayetembea na miguu zake miwili ipo siku anaweza akapata ulemavu.
Halmashauri ya mji wa Geita kwa kuona umuhimu wa wanafunzi kujengewa msingi mzuri wa stadi za kazi imetoa vyerehani viwili vya kuwasaidia katika mafunzo.
Maana atapopata ujuzi kupitia ushonaji ataweza kujiajiri, tutaondoa ufukara kama walivyotuambia watoto wetu. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeiwezesha jamii katika nyanja zote bila kusauliwa hata mmoja nyuma.
Serikali inaendelea kuhakikisha haki za msingi kwa walemavu zinatekelezwa na kuzingatiwa.
Tumeona kwamba mmoja wa wanafunzi waliotoka katika shule hii ni mainjinia na wao wengine wapo katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo tunaaswa na tunaambiwa kwamba tusiwafiche watoto katika majumbani kwetu huko, lakini tuwapeleke katika vituo vya shule ili waongezewe ujuzi na ufahamu wa kuweza kusoma na kuelewa.
Serikali mkosi hapa ni nani? Wazazi msitufiche, tukeni shuleni.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.